Karibu katika simulizi mpya ya CARL GUGASIAN. Marekani yalifanikiwa kufanya matukio ya ujambazi zaidi. Mwandaaji ni Yeriko Nyerere kupitia kitabu chake cha ujasusi wa kidola na kiuchumi. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya kwanza. Mnamo mwaka 2021, ulimwengu unashuhudia Marekani yalifanikiwa zaidi kutekeleza matukio ya ujambazi akitoka gerezani baada ya kutumikia kifungo cha miaka 17. Hii ni baada ya kufanikiwa kuishawishi serikali na mahakama kupunguza kifungo chake kutoka miaka 115 mpaka miaka hiyo 17. Anatoka gerezani na kurudi uraiani akiwa na miaka 69. Mtu huyu jina lake anaitwa CARL GUGASIAN, alimaarufu kama The Friday Night Bank Robber. Carl ni mhalifu aliyesumbua FBI kwa miaka 30. Akitekeleza matukio 50 ya kuvamia na kuiba benki pasipo kukamatwa. Kitendo kilichopelekea FBI na waendesha mashtaka wa Marekani kumsifu bila hiana kuwa ndiye mhalifu mwenye akili na aliyefanikiwa zaidi katika historia ya Marekani. Jambo lililowashangaza wengi na ulimwengu wote ni jinsi gani binadamu mmoja aliweza kutekeleza matukio 50 ndani ya miaka 30 akiwa peke yake, na FBI washindwe kujua utambulisho wake wala kuwa na hata mbinu ya kuweza kumzuia au kumkamata. Mbinu, weledi na nidhamu aliyokuwa nayo na kutumia kutekeleza matukio yake yalikuwa ni siri na kitendawili mpaka pale alipokamatwa na kuamua kuwasimulia FBI ili kujaribu kuwashawishi kumpunguzia adhabu ya kifungo. Akiwa na miaka 15, Carl alitekeleza tukio lake la kwanza la ujambazi, ambapo alijaribu kuiba fedha katika hifadhi ya vyakula vitamu vitamu bila mafanikio. Na alipigwa risasi tumboni na kukamatwa. Baada ya kukamatwa alipelekwa jela katika jela ya watoto ya Camp Hill kwa miezi 18. Baada ya kutoka jela, Carl aliweka nadhiri kuwa ni lazima awe mhalifu lakini mwenye weledi wa kutosha. Lakini ili aweze kufanikiwa kuiba fedha nyingi kwa mkupuo, Carl aligundua sehemu sahihi ya kuiba ni kwenye hazina za benki. Na ili awe hodari katika kazi yake ya uhalifu ambayo aliipenda sana kwa moyo wake wote, alikusudia kufahamu kwa usahihi mambo ya msingi makuu manne. Moja, majengo ya benki na mifumo yake inavyofanya kazi. Ya pili, namna ya kutumia silaha. Ya tatu, namna ya kujihami. Na nne, namna atakavyotoroka na fedha. Baada ya kuweka nadhiri hiyo, Carl alichukua hatua ya kwanza. Nayo ni kujiunga na chuo kikuu cha Villanova ambapo alisomea uhandisi wa umeme. Akiwa chuoni alitumia mwanya huo kujiunga na programu maalum ya jeshi la Marekani kwa ajili ya mafunzo kwa vijana walioko vyuoni. Baada ya kumaliza chuo, akaenda kutumikia jeshi kwa muda mfupi katika kituo cha Fort Bragg. Akiwa huko akapata mafunzo maalum ya kijeshi. Basi bwana, baada ya kupata mafunzo ya kijeshi, Carl akarudi chuo kusomea shahada ya uzamili katika uchambuzi wa mifumo. Alipomaliza shahada yake ya uzamili, akafanya mafunzo ya awali kwa ajili ya shahada ya uzamivu katika takwimu. Pia mtaani alipokuwa naishi alijiunga na kituo cha kufundisha mafunzo ya kujihami, yani karate na judo, ambapo alifanikiwa kupata mkanda mweusi. Baada ya kufanikiwa kufanya maandalizi yote hayo na kupata kila aina ya mafunzo na uzoefu aliohitaji ili kufikia kiwango cha mhalifu mbobevu. Sasa ulikuwa wasaa wake muhimu kupitia kila benki kukomba fedha na kuudhihirishia ulimwengu kuwa hakujapata kuwepo na itachukua miaka mingi kutokea mhalifu mtaalamu alipindukia wa kuiba katika mabenki na mwenye vigezo vyote vya kimataifa kama yeye Carl, ama ambavyo anajiita The Friday Night Bank Robber.
Moja kati ya vitu vilivyomsaidia Kali kufanya matukio ya uhalifu kwa mafanikio ni uwezo wake wa kuweka mkakati. Yaani alikuwa mjanja sana wa kuweka mikakati kabambe ya utekelezaji, jinsi gani angefanikisha azima yake. Ni dhahiri kuwa mafunzo ya kijeshi aliyoyapata yalimsaidia sana kuwa mwanamkakati mzuri wa kiufundi wa matukio. Kali alikuwa anatumia mpaka miezi kadhaa katika kupanga utekelezaji wa tukio moja tu. Kwanza kabisa Kali alichunguza benki zilizopo katika miji midogo. Baada ya kupata orodha ya benki katika miji kadhaa midogo, kisha aliangalia katika benki hizo ni benki gani haziko katikati ya mji, kwa maana kwamba ziko pembezoni mwa mji. Halafu alichagua benki mojawapo kati ya hizo na benki ambayo inakuwa haiko karibu sana na makazi ya watu au iko karibu na msitu, basi benki hiyo aliipa kipaumbele cha hali ya juu katika orodha yake. Baada ya kuamua ni benki gani atafanya tukio, Kali alianza kutafiti juu ya tukio lenyewe atakavyolitekeleza. Kwanza kabisa alianza kwa kusoma mandhari yanayozunguka benki. Na upendeleo wake mkubwa inaelezwa kuwa alitafiti zaidi msitu ambao unakuwa karibia na benki. Alijipa jukumu la kuutembelea msitu huo na kuukagua nukta baada ya nukta, kipengele hadi kipengele. Haijalishi ni muda gani angetumia mpaka kumaliza ukaguzi wake huo mkali. Malengo yake makuu ya ukaguzi huo ni kujua ni maeneo gani ya msitu ambapo watu huwa wana mazoea ya kupita au kutembelea. Ni eneo gani la msitu limejificha zaidi? Ni upande gani wa msitu unakuwa rahisi kuifikia barabara? Ni eneo gani la msitu lina umajimaji na eneo gani ni kavu? Yaani kwa maneno mengine aliweza kuutafiti msitu na kuufahamu kuliko hata wenyeji wa eneo hilo. Baada ya kufanya tafiti msitu kwa usahihi na usanifu, safari hii Kali aligeukia kuitafiti benki yenyewe na wafanyakazi wake. Kuhusu benki alikuwa kitafiti yafuatayo. Benki inafungwa na kufunguliwa saa ngapi? Siku zipi huwa wanachelewa kufunga? Siku gani wanakuwa na kiasi kikubwa cha fedha na kadhalika. Kisha akimaliza hapo, aligeukia kuwatafiti wafanyakazi wenyewe wa benki husika. Hapa alitafiti kuhusu zamu zao za kazini. Nani ni mhudumu wa masijala? Nani ni meneja, na pia alijitahidi sana kuwasoma silika zao. Baada ya kumaliza upande wa utafiti, Kali aliendelea hatua ya pili ya maandalizi. Katika hatua hii aliandaa makazi yake ya muda mfupi katika msitu uliopo karibu na benki, ambapo alichimba handaki kidogo kwa ustadi mkubwa na kulificha kabisa kwa juu mtu asiweze kujua kwa namna yoyote ile. Mmoja wa wapelelezi aliyehusika kufanikisha kumkamata Kali, Bwana K, anaeleza kuwa siku ambayo alifanikiwa kugundua na kuliona handaki mojawapo ambalo lilichimbwa na Kali walistaajabu sana. Kumbuka Kali alikuwa na zaidi ya mahandaki 30 sehemu tofauti tofauti za nchi ya Marekani. Inaelezwa kuwa kinachostaajabisha kuhusu mahandaki ya Kali ni jinsi yalivyochimbwa kiustadi na kujengewa kwa ndani kwa vitofali vidogo vidogo. Pia handaki lilikuwa lina usanifu wa hali ya juu wa kiwango cha kijeshi. Ndani ya handaki kulikuwa na kila kitu ambacho angekihitaji. Yaani kulikuwa na silaha, nyaraka za kitafiti, kifurushi cha kujikimu, madawa ya dharura, barakoa na vinyago vya usoni, fedha taslim, majarida ya mazoezi ya kawaida na kijeshi na vitu vingine vingi. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Yeriko Nyerere, mimi naitwa Ananias Edgar.